Katika maisha kuna panda shuka nyingi sana. Kwa umri wako ulionao kwa hivi sasa, pengine ukawa kwenye age ya 40 50, tuweke humo mpaka 60. Upo kwenye 40 50 au 60?
Bro, mimi mkongwe.
Eh,
Mimi mkongwe. Mimi 50 nishapita siku nyingi huko.
umri wako kwenye 50 ushapita.
Nishapita siku nyingi huko.
Una 60 na ngapi?
Yaani kwenye 50 niko na 50 ya juu juu.
Ah, upo na 50 ya basi
Maka wengine ukitaja miaka ile
wanaingia basi hamna shida.
wanakugugo. Wanakugugo, lakini mimi kwa vile naongozwa na Yesu, wacha akinibugo itakula wenyewe kwa kipango hapo.
Eh, hautaonekana. Basi tuweke kwa makadirio 55. Mimi natamani kujua katika maisha yako ya miaka 55 ni kitu gani ambacho unakijutia sana kwenye maisha yako, na natamani kujua kwa nini uliamua kuweka muda wako mwingi sana kwenye maisha yako ya kumtanguliza Mwenyezi Mungu kama ulivyosema miaka 13 miezi 3 kama sikosei,
Miaka 13 na miezi 4 na Jumapili ya 3.
na wiki Jumapili
Ikija Jumapili hii inakuwa miaka 13 na miezi 5 kamili ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja.
5. Natamani kujua ni kitu gani ambacho unajutia kwenye maisha yako katika umri wa miaka 55 ambao uliwahi kukifanya na pengine kinakutafuna mpaka leo.
Kitu ambacho nilichukua nimekijutia,
Mm,
kuna kipindi nilikuwa napiga disco.
mm,
Nilikuwa muuni sana.
mm.
Nilikuwa muuni sana.
Muhuni sana. Mm,
Kile kitu kwa kweli nakijutia sana. Yaani nilikuwa napiga disco, nilikuwa muuni sana.
mm.
Afu ikifika Jumamosi kwa mkweli, yani Jumamosi kuamkia Jumapili, yani ile tamu ya kunyanyuka kwenda kwenye ibada ilikuwa ngumu.
Jumamosi. Mm.
Na ukiangalia wakati nasoma niko dogo dogo, kuanzia la 5 nilipata bahati ya kuwa mistranti, yani msaidizi wa paroko.
Haipo. Mm, mm,
Faza alikuwa mzungu, alikuwa anaitwa Faza Oswin, parokia Takatifu Mburahati hiyo.
mm, mm,
Paroko mzungu, ana kile nautia chake kigali kidogo. Alikuwa akifika asubuhi pale ndo namkuta ameshika rozari. Nafika kanisani akiniona tu, nikiingia pale kama kawaida, nikishamaliza ibada tukitoka, naambia Moses, soma sana Biblia.
mm,
Moses, soma sana Biblia. Sasa wakati tunamaliza maliza shule nikawa niko recording Kasima Recording Center.
mm,
Kitambo, maka recording center zamani zilikuwa ziko chache.
mm,
Walikuwa wanajiita Vision Mulenga, ndo mwenyewe alikuwa Askofu Kakobe.
mm, mm,
Walikuwa kwa Temeke. Alafu kulikuwa kuna Bukavu, hao walikuwa kwa Kurasini.
mm,
Bingo Recording Center ilikuwa Manzese, Msufini na Kizenga nao. Na sisi Kasba Recording Center. Kwa hiyo zamani mimi nilianza kurekodi kaseti kwa kutumia redio kwa redio.
mm,
Kwa hiyo ulikuwa ukikaa studio namna hii, ukikaa kwa phone unarekodi redio kwa redio, hutaki sauti nyingine yote iongee, yani iongee, yani ikiongea ngoma.
mm. Niongee, lazima inaharibiwa
Baadaye kaenda tukawa tunatumia zile
diski zile. Okay. Mm.
prayer diski za juzi zile, diski za juzi vile vidogo vidogo vile vya juzi vile.
Eh, mm.
Kwa tunatumia ile santuri ile, tapu ngoma kike, haya, ikiradi jape, aje, jape.
Kuna ile santuli ile Mm.
Una yani una kidogo kidogo basi kina nani pale ndani inaendelea tu vizuri.
Oh.
Sasa wakati nikiwa DJ, niko kila nikikaa Jumapili, Jumamosi ukiamka Jumapili ushiriki ibada. Kila nikikumbuka Moses soma sana Biblia. Paroko ile Moses soma sana Biblia.
Mm.
Nikawa nimejutia sana mimi, yani hicho ndo nachojutia. Ujue yani ukiwa DJ, ile DJ unajua tuna
Mm. Sasa anasa inaendana na anasa. Anasa rafiki yake anasa. Ukitaja kazi ya udj utataja maeneo ambayo yanakutanisha watu kwa ajili ya kuburudika, na hayo maeneo hamwezi mkaburudika wote mkiwa jinsia moja. Niambie namna ambavyo ulikuwa ujana wako katika kazi ambayo ulianza kuifanya, na wewe kwa upande wako unaona ilikupotezea muda wa kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu.
yani ilikuwa matendo ya kuwa rafiki. Kuna vishawishi vingi.
Mm.
Mtu unapiga disco, mtu
Mm. DJ, DJ.
DJ Young Boy Moses,
Eh, Kipindi hicho inaitwa Young Boy.
Young boy Moses.
Dada deki walai.
Unaona ile? Mtu anakuja afu ukiangalia mashine.
Hatari.
Sasa nimefanya sana vitu tofauti. Yaani I say.
Mwenyezi Mungu akusamee madhambi yako.
Yaani afu ukiangalia sasa kipindi kile ndo tushaye kufanya siku moja mashindano sasa. Wote wawili nafikiri watakuwa marehemu. Black Moses na Bosco Kurujei. Black Moses Magomeni Mapipa, Bosco Kurujei Kurasini kule.
Okay.
Kurasini Kilwa Road. Kwa hiyo ilikuwa sasa final, mimi ndo mzee sasa shapangilia nyimbo sasa. Watu waje Wachukue, ndio ilikuwa mshindi alikuwa anapata kama pikipiki fulani ilikuwa tunachukua pale Jaba Magomeni pale.
Waburudike. Okay.
Magomeni pale Mikumi kabla pesa kabla hujafika ilikuwa hapa chini.
Okay, chini.
Kwa mshindi alikuwa sasa ukikuta pale unahangaika wiki nzima kutafuta nyimbo za finali. Watu wacheze finali. Sasa hiyo yani ukiona mtu yani
ilikuwa finali ya nini sasa hivi?
Finali ya kuchukua kombe.
Au ma DJ.
So ma DJ finali madensa.
Ah, madensa.
Madensa wale, madensa ile long time ago.
Mambo ya kukunja kunja ka ka ka.
Black Moses. Asa Black Moses alishachukua mwaka wa kwanza, alishachukua mwaka wa pili. Nikajua kabisa Bosco Kurujei atachukua mwaka wa tatu. Wakati ndio unapiga disco nikaona Bosco Kurujei anaenda biti zile vizuri. Sasa Black Moses
ambaye ndio wewe.
Bwana yule. Alikuwa anaitwa Musa Simba Black Moses. Ni dansa wa miaka hiyo zamani, nafikiri wote marehemu.
Ah, okay, washikaji zako sasa.
Watu walikuwa wanacheza bolingo akina Max, rafiki yake Max marehemu, rafiki yake na Zembwela au Zembwela
Zembwela babu. Akumbe ndo maana babu huwa mshikaji wako.
Sana Zembwela mwanangu, unaona? Kwa hiyo ilikuwa finali imepigwa ngoma ile. Black nani Bosco kenda na ngoma, kenda na ngoma, kenda na ngoma fresh. Black katulia, nywele zake kapaka paka kama kiti fulani, nywele zime shuka shuka namna hii, kama mavazi yake kumrembeta namna hii. Hapo diga diga wa Ilala tayari kasharuka ruka majoka joka yake, yale diga diga uje mtoto Ilala. Wewe kipindio bado sijui ndo mama nya mama nini. Basi nikapiga biti mimi nimetulia namna hii, majaji wametulia pale, majaji kipindi kile waandishi wa habari wa magazeti Cheka nini moto moto nini, magazeti ya zamani hayo.
Kitambo
kina Gilbert nani wale, kina Sam Mafsango ndo sasa mimi nimetulia. Black bwana kaza Bosco Kurujei, Black na Akaanza.
akaingia.
Basi Black bwana akaenda akapiga hivi, akarudi hivi, akaenda vile, akarudi vile, akafanya namna hii, akachanua hii msamba, akakaa namna hii. Afu akawa kama nyoka anataka mpige. Afu ndio anatembelea hii, anasogea, anaenda kwa mbele hivi. Ndio anafuata Bosco Kurujei. Akarudi kwa nyumba, akavuta miguu namna hii, akapiga hivi, akawa kama mtu ambaye anavutwa na winji, afu akawa kama mtu kama karewa rewa namna hii.
Watoto wa siku hizi wanaziita
majaji. Mimi niko kwenye counter juu namna hii. Majaji wamenigeukia mimi namna hii. Kambi hapa apewe Black Moses DJ ndio wanageukia vipi?
hapo DJ wewe sasa.
Goma limeisha, watu washavamia pale. Majaji wananigeukia mimi kwa juu counter, niko kwenye counter kwa juu ndo naweka vitu na headphone nini, nishapiga ngoma nimetulia namna hii. Kipindi kile bia ndo zinatoka Kenya, Tusker Kenya.
Mambo ya kitambo.
Mtu akinywa Tusker ndo anaonekana kama amekunywa nini.
Ana hadhi.
Branch kubwa ilikuwa Kinondoni.
Okay.
Na Fresh Corner ndo branch za kuleta mzigo kutoka Kenya ndo. Sasa pale watu majaji wote wakavamia pale. Watu wamevamia pale, majaji walio vipi hapa pe Black Moses, akachukua tena Black Moses, lakini wote wawili sasa hivi hawapo, wametangulia mbele za haki. Sasa ukiangalia hiyo tena ndio ilikuwa tayari kushakuchwa saa 12:30 asubuhi, wakati tunaweza kupiga disco hapo saa 2 usiku. Saa 2 mpaka saa 12.
usiku
Sasa najutia sana, lakini ndio hivyo, kila jambo lina taratibu zake. Nilikuwa najutia sana kutokushiriki ibada.
Lakini ni eneo ambalo sasa hivi linaingiza pesa nyingi. Watu wanatengeneza pesa kupitia eneo hilo la UDJ. Huoni kwamba pia ni sehemu ambayo ulipoteza fedha nyingi kama ungeendelea kubadilika na muda jinsi unavyokwenda, kwa maana ya teknolojia imefanya mambo yamekuwa tofauti na vile yalivyokuwa kwa upande wenu?
Kila jambo Jaffe linapangwa na Mungu. Mimi Mungu kaamua kunitoa kule kunileta huku. Kanitoa kule kanileta huku kwenda kuendelea kushiriki ibada. Basi ndo kama hivi nakuwa nakutana na marafiki wengi.
Maisha yanakuwa yanaendelea. Sometimes unakutana na mzee wa kanzu nyeupe ameskondo. Babu vipi? Safi eh? Mara unashangaa unit 300 na ngapi eh? Umeme tena wapi na nusu, unashangaa ndio dunia ndio jinsi ilivyo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa na afya njema tele. Mwili wangu hauna alkoholi ya aina yoyote.
Ila nyuma kidogo ulikuwa unaonja onja.
Kuonja bia moja mbili.
Kunywa lakini usilewe.
Bia moja bia mbili, long time, long time. Lakini sasa hivi ushaenda karibu mwaka 25 sio 20 ngapi, mwili wangu hauna alkoholi yoyote. Na
Ushauri wako katika maisha na umri ambao umekuwa nao kwa hivi sasa, unaweza ukawashauri mambo gani muhimu matatu vijana wa leo Gen Z wa kisasa, pengine wenye haraka ya kupata wanavyovihitaji kuliko muda kuamulia kile ambacho unaweza kuwapa?
Kwanza namba moja ni kushiriki ibada. Shiriki ibada, kushiriki kwako ibada ni kumwomba Mungu akusaidie. Japo utakuwa unafanya mambo yako, lakini mweke sana Mungu, yani watu wasikuwekee bambi mbele ya safari.
Mwenyezi Mungu.
Unajua kuna watu mtu anakutaka kukuwekea tu bambi, yani hata unachofanya. Mimi si unaona sinywi pombe, lakini mwingine anaomba dua mimi ninywe pombe tu.
Ili akucheke ama uharibikiwe.
Unaona yani? Ndio maana mimi umri niliokuwa naye nikimtaja mtu mwingine anaona muongo.
Bwana.
Muongo, kumbe si vuti sigara bwege, si sijui sigara tope ile, sinywi kinywaji mweleka, sinywi si kinywaji laini, yani sijui chochote zaidi ya maji, siku moja moja juice nini na nini, masoda soda sio kivile. Na sijawahi hata siku moja kunywa kitu ambacho kinaitwa energy. Tangu kimeanza kuja Tanzania sijanywa energy wala nini.
Je,
Hiyo yote sijawahi kuitia kwenye mwili wangu.
unajitahidi kuutunza mwili wako.
Nikijisikia mwili umechoka na kunywa maji mengi napumzika basi. Hizi sio vidonge, sio vya nini, sio vya maumivu.
Maumivu,
Mwili sometimes unauma, ukiuma basi unakunywa maji unapumzika basi, lakini sio ya.
pumzika,
Na ukimweka, wamweke kwanza Mungu mbele. Ukishamweka Mungu mbele ndio atakayekusaidia. Hilo moja.
kujali afya yako.
Pili, kujali kwanza afya yako. Utakuta mtu mwingine asubuhi tuna mapema tayari ana kile cha kuongeza nguvu, anakifanya kama chai.
Energy.
Mwingine anaishikilia huku na andazi, sio unaona? Alafu kingine, ukishabahatika kushiriki ibada, kumheshimu mkubwa. Sisi zamani ilikuwa ukipita barabarani ukimkuta mkubwa, shikamo, shikamo, shikamo.
Nidhamu.
Sasa ukirudi nyumbani mwenzako akikusemea kwa mzazi wako au akikusemea kwa mzazi wake tu, wewe hapo Jafet, ukinisema mimi kwa mama yako, bwana pasi milioni hajamwamkia fulani barabarani, babako wewe mimi ananichapa.
Fulani. Na hakukuwa na shida yoyote.
Mimi sasa nikitoka nikienda kwa mzazi wangu nikimwambia hata kizazi cha sasa hivi mwambie hujamwambia, hujamkamata tayari yule.
Unavuta huo.
Na hii kwa nini? Kwa nini tulikuwa tunafungwa mashati? Kwa vile Dar es Salaam tulikuwa tuko wachache, kwa hiyo hata ukikimbia utajulikana kwenu wapi, tulikuwa wachache.
Wapi?
Kwa hiyo
Kipindi unakuwa ulikuwa unasikia swala la nguvu za kiume lilikuwa likizungumzwa kipindi unakuwa? Mlikuwa mnajua kweli nguvu za kiume au ziliwahi kuzungumzwa kwa wakati huo?
gamna bro, sisi kipindi kile zamani, lakini ilikuwa mwanamke zamani unaweza kumtongoza miaka miwili, mwaka mmoja, miezi sita, barua nyingi sana, barua nyingi sana kwa dada mpendwa, salamu nyingi sana, maneno mengi.
Hamna shida. Hiyo hapo ni kutongoza. Unamwaga
Na ukipata bahati ya kukutana naye unamkuta ndani ana chupi, anasidilia, yani ana chupi, ana gagulo, huku juu anasidilia, sio ana gauni, sio ana gauni, ana kanga. Kuona goti la mwanamke ilikuwa ni mtihani nadra.
Nadra sana. Nadra sana.
Lakini sasa ile ilikuwa hata ukikutana naye kidogo, ukiona goti lake hivi unajikuta mwili wote umechangamka.
Sisimuko.
Lakini sasa hivi,
Ushawaona?
yani sasa hivi unaona hivyo vitu hawana.
Kutana
Sasa nguvu zitatoka wapi? Hamu itatoka, yani ile ni hamu. Sasa hamu itatoka wapi? Wewe tayari ushaona kila hivyo. Kwa mfano kila siku unakula makoronyo, unakula makoronyo, ukiangalia unaona sasa ile kujistiri kumepotea, ndio maana unakuta watu hawana nguo.
Kawaida. Shara sana. Kwa hiyo kumbe hiyo imeathiri pia vijana kuwa na shida ya nguvu za kiume.
Ndio maana yake si zamani hata ukiangalia simu ukuti vitu vya ajabu ajabu. Umeona? Unaweza kukuta picha zingine kwenye karata na karata unakamatwa nayo ambayo ina picha za ajabu ajabu.
Umetolea wapi?
Yani ilikuwa kidogo ile kidogo ilikuwa inasaidia, lakini sasa hivi dakika mbili nyingi unakuta mtu, yani mtu pesa Mtu wenyewe
Wanajileta.
washindwe na waregee.
Na umekutana na wengi pia. Pasi unalala mwenyewe mkoani.
Mimi mwenyewe wote wananijua mimi naitwa Paroko mkoani.
Okay. Lakini hawaachi kujipitisha.
Wakina Samuel Dangote. Lazima wanapita kwa kweli, wanapita sasa, lakini sasa unabidi unaangalia nyumbani umemwacha nani? Nyumbani umemwacha nani? Basi unaangalia, ukishaangalia nyumbani umemwacha nani, lazima umheshimu. Mimi wananiita mchungaji, kila mtu ananiita jina analotaka mwenyewe mkoa, wengine paroko, wengine nini.
Kwa umri huu wa teknolojia, wanajiita watoto wa 2000, Gen Z. Ushawahi kukutana na binti anakutongoza
Wako wengi.
hata bila haya?
Hawana aibu wapate. Aibu wapate wapi? Aibu wapate wapi?
Anakutongoza kwa njia ya simu au hivi mmeonana? Ushakutana nao aina gani?
Sasa hivi wamekuwa hawana aibu. Mwingine kabisa anakusimamisha, basi mimi naomba tupige picha. Nipe namba zako, basi ukimpa namba. Na ukimi kumwomba mtu akiomba namba kumnyima inakuwa shida.
Ni ngumu.
Ukimwomba namba inakuwa mtihani, basi.
Fujo nyingi sana.
Sasa mimi nilivyo. Akiniomba namba ndio haya mambo ya kumtanguliza Mungu. Unamwomba namba unampa, lakini usave. Uisave. Kwa hiyo mimi namba ikija ambaye haina jina, namsikiliza nikijua ameifa, haya haya, poa poa, baadaye na kazi.
Umemaliza.
Tayari pale naandika mzushi.
Huo unawasevu.
Mzushi. Kwa kipiga tena sipokei. Kipiga tena sipokei. Mara tatu mara nne barabara che.
Kwa wewe toka umeishi kwenye maisha yako ya kuishi na mwanamke, mara ngapi ukizihesabu ulishawahi kuchepuka?
Alichepuka zamani wakati niko DJ, lakini sasa hivi tangu niko fresh.
Na umeoa mwaka gani?
Miaka 26 iliyopita.
26. Alijua? Alijua kwamba ulichepuka?
Sasa mimi si mtoto wa mjini bwana.
Au ulipiga vyenga vingi sana.
Si mtoto wa mjini, ukishakuwa mtoto wa mjini basi inaenda kimjini.
Zidane wa Mburahati.
Mtoto wa mjini unakwenda kimjini mjini, basi maisha yanakuwa yanaendelea, maisha yanakuwa yanakwisha.
Bana, hii ilikuwa ni nje ya box na pasi milioni, pasi mingi mingi. Tumepata kujua kumbe miaka ya nyuma. Mimi binafsi nilikuwa sijui kabisa kama alikuwa ni mzee wa chui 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 chui. Wakina Profesa J miaka hiyo 90 na kitu, watoto wadogo nyie bado mlikuwa mjazaliwa. Sasa hivi Gen Z hawa miaka ya 2005 na 6. Hilo ni somo ambalo tumelipata kwa pasi milioni nje ya mpira. Pia kuna vingi ametuasia: nidhamu, kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kutii sheria bila ya shuruti. Itakusaidia sana mtu wangu, shikilia hayo. Mimi langu jina ni Jafet wa Mipango. Maliza, unatuacha na kibozo gani mingi mingi wa pasi milioni?
Au kimbeba chizi lazima uchafuke.
Lazima ndugu yangu seme tu assalamu alaikum, alani wasalani wa marhaban bikum.